Kwa jina mimi naitwa Ibrahim Ramadhan Juma. Mimi leo nimefurahi kiasi, ingawa kuna changamoto zilikuwepo mbili tatu kabla ya kufungua hili tawi, lakini kwangu mimi niliona swala la kawaida, kwa sababu kila unapopata changamoto ndo unapata kukomaa. Kwa hiyo kusema ukweli, kama alivyowahi kusema mzee wangu, mitaa yetu ina changamoto nyingi, na changamoto nyingi, alafu ina ukosefu wa kuelewa. Ukosefu wa kuelewa, kwa sababu sasa hivi masuala ya vyama ni masuala ambayo ni ya kawaida tu, lakini chama sasa tumekichukulia kama ni masuala ya dini. Yaani mtu atakuwa wewe uko razi kwamba utoke dini hii ukaingia dini nyingine, lakini kutoka chama hichi kwenda chama kingine imekuwa kwake uhasama. Lakini dini unapobadilisha, yeye anakuwa kama anafurahi, kwa sababu kama sasa hivi kuna mambo mingi tu yako tofauti tofauti katika miji yetu, hususan kama mji wa Basra. Kipindi cha nyuma ulikuwa usikii rusha roho, usikii kitu chochote cha anasa, lakini sasa vile vitu vimekuwa vya kawaida, anasa zipo. Ushafahamu eh? Anasa ni jambo la kawaida sana katika mji wa Basra sasa hivi, lakini pia haiwi tatizo. Lakini kwenye swala la chama watu wanachukulia kama ni tatizo. Lakini mimi naahidi, kwa sababu mimi ni mwanachama hai wa chama cha CUF, na sisi leo rasmi tumepandisha bendera hii kufungua tawi hili. Basi mimi naambia tu vijana wenzangu na wazee, tuache zile itikadi zilizokuwa nazo, tukaona kama ni vyama ni kitu cha uhasama au vyama ni jambo la uadui. Yale mambo tuwatoe katika roho zetu, tufanye vyama ni jambo la kawaida kama timu za mpira tu. Iwe leo mtu yuko huru kutoka chama hichi kwenda chama kingine, isiwe mtu anataka kwenda chama kingine ikawa kwake yeye anaifikiria da, jirani mimi atanisi vipi, watu mitaani atanisi vipi. Mimi kuna watu walinifuata akaniambia, bwana mkubwa, wewe utakapokwenda CUF sisi bwana hatuko pamoja na wewe, sisi tutakununia, utakosa ushirikiano na jamii. Ushafahamu? Kwa hiyo kama ile swala nataka kulifanya, achana nalo. Nikamwambia sikilizeni, mimi sibadilishi dini. Mimi ninachokifanya roho yangu imependa nifanye hivyo. Ushafahamu eh? Kwa kama nafsi yangu imeniruhusu nifanye, hakuna nafsi ya mtu kuja kuingia katika nafsi yangu kaniambia bwana wewe usifanye kwa sababu fulani kakwambia ili usifanye. Naamini hata na wao wanaoyafanya hayo wanayafanya kutokana na nafsi zao zinavyowapeleka. Kwa sasa nafsi yangu mimi haiwezi kumkubalia nafsi ya mtu inavyotaka tuende vile vile, hamna. Kwa mimi ninachoshauri tu vijana tuhamasike. Tawi leo tumefungua ili hapa lipo kwa ajili ya vijana, na maoni yetu tayari tumewapeleka kwa waheshimiwa, tayari wameshayasikiliza na muda sio mrefu yatafanywa kazi. Vijana tunahitaji tuwe huru, vijana tunahitaji tuwe na maamuzi yetu, sio maamuzi ya kupelekeshwa tu kwamba wewe umepata fahamu zako, ulikikuta chama cha CUF ni pinzani, basi kile ilikuwa ni chama ambacho chako wewe cha kugomboa. Kwa hiyo njoni katika vyama cha CUF tushirikiane, tuigomboe nchi yetu. Kwa sababu tukisema kwenye masuala maisha magumu, CUF hahusiani na maisha magumu. Kuna viongozi wa ndani ya serikali huko, lakini maisha magumu. Waziri wa biashara nani? Na vitu vimepanda bei. Na havishuki, vinaendelea kupanda bei. Sasa kama yeye ni mpinzani kweli, na kama yeye ana uchungu na wapinzani na nchi yake, kwa nini hashauri ngazi za juu kwamba hivi vitu vipunguzwe bei, vishuke bei, kwamba maisha yamekuwa magumu ya wananchi? Sasa leo unakuja kumchukia mwananchi wa CUF eti kwa sababu yeye yuko CUF. Ubaya wake nini? CUF hana waziri katika serikali. CUF hana mtu yote katika serikali. Lakini sasa anaonekana yeye adui, anaonekana yeye kwamba ataleta uadui. Hayo mambo tusiyachukulieni hivyo. Tukae tuone ni vyama ni swala la kawaida na mtu awe huru kwa kutoa maamuzi yake. Mimi vijana wengi wamekuja kutaka kushirikiana na hichi chama. Lakini wengine wakati wanakuja hapa kuna mtu alikaa njiani kwa akawa anawazuia. Msende kule, msende kule. Watu wengi walijitolea kinafsi na kiroho. Kwa maana sisi tuna support hichi chama kwa sababu hichi chama ni chetu, kinatuuma. Wengine wamekuja na kadi zao, sisi tuna kadi zetu tulikuwa tunawapa na chama wapya. Lakini wengi wamekuja na kadi zao mikononi hivi, bwana sisi hichi chama bwana tunakipenda. Natoka watu waende ACT, sisi bwana hichi chama bado kadi zetu hizi hapa tunazo. Kaambia basi hichi chama ni chenu, njooni wakati kadi mko nazo, tunakupeni risiti zenu, muendelee kuwa na chama hai. Lakini bado anakuwa na hofu kwamba mimi jirani yangu labda atakuwa nigei chumvi, sijui atakuwa nigei moto, atakuwa nigei kitu gani, tuachane na hayo mambo.
Tubadilikeni sasa hivi. Unajua mpaka sasa hivi hii staili bado, na Mungu aiepushie mbali staili kama hizi. Kwa sababu hata ikifika kitu kama hichi hapa najua ni ujinga tena huu. Kwa sababu haiwezekani kwamba kuna jamii itafikia kufanya swala kama hilo, huo ni upumbavu. Sio akili. Kwa sababu kuna siku juzi kati nilipita sehemu ikawa kuna watu wanaongea maneno, mwacheni huyo, mwacheni, mwacheni huyo, mwacheni huyo. Sasa mmoja anasema mwacheni huyo kwamba asinisalimie, asinisemeshe chama kitu chochote. Lakini wale wanambia mwacheni huyo, wale wale wenzake akamwambia, vipi baba, mambo vipi? Kwa sababu wanamuona mpumbavu, watakuwapeleka katika zama hizo tunazotoka ambazo watu walikuwa na siasa za ujinga, maana walikuwa si uerevu, ni ujinga. Kwa sababu wewe ukamnunie mtu mwenzako, binadamu mwenzako, pengine jirani yako, Muislamu mwenzako, hata kwenye dini ya masuala hayapo. Na kuna shehe siku moja bana alifuata, anambia bana, kuna shehe fulani nilimsikia sasa asema wale kafu bana, wale bana, bora mtu kukaa na kafiri kuliko kukaa na wale makafu. Alafu mtu shehe imamu. Sasa wewe mtu unamjenga imani gani? Kwa maana kama ni Muislamu unamwambia bora ukafanye zina utapata pesa kuliko kwenda kuingia katika chama kile pale. Au bare fanye hivi itakuwa ni halali kwako, lakini usende kule. Sasa isifikie huko. Alafu isifikie ile kutengenezana kifitna kwamba bana fulani kaamua kufungua tawi kwake, kwa maana sisi tuachane nao maswala, tubadilikeni. Mimi nimefurahi tawi lipo kwangu ile hapa, na yeyote anataka kujiunga na hichi chama aje. Na yote anataka nafasi katika ili tawi yuwaje, nafasi zipo wazi.
Hivyo kuwa mjanja na wa kwanza kusubscribe channel ya CUF Online TV kupitia simu yako ya mkononi.